Bwana, bado tunaendelea kukuletea kile ambacho kinaendelea hapa maeneo ya Kariakoo, na tunaendelea kutabaruku kuzulula mtaa kwa mtaa. Tulianzia Msimbazi mpaka sasa tuko Karume. Tunaendelea kwenda maeneo mbalimbali kwenda kuzungumza na mashabiki, huku tukio kubwa zaidi likiwa ni siku ya hamasa. Simba ana mchezo dhidi ya Raja Casablanca. Ni lini? Ni siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku pale kunako Lupaso dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 1 kama ilivyo ada na nudhumu yake. Lakini vile vile nikukumbushe tu kiingilio ni shilingi 3,000, ndicho kiingilio cha chini kabisa kwa mwanasimba, mashabiki na mdau wa soka nchini kuweza kwenda pale uwanja wa Taifa kwenda kushuhudia mchezo nguri na mashuhuri. Tayari tu nikufahamishe, Raja Casablanca tayari wametia timu ndani ya ardhi ya Tanzania na pewa nguvu. Tumeshakwisha wasili hapa tawi la Simba Sport Club Karume, Unstoppable. Bwana, hatimaye nami nimeshuka sasa ili nikupe kile ambacho kinajiri. Nazama hapa kwenye wimbi la mashabiki ili kuweza kukuletea kile ambacho kinapaswa wewe kuweza kuletewa. Ifahamike tu hili ni tawi la Simba Karume hapa maeneo ya Karume, tawi linaitwa Unstoppable. Bwana, hakika sherehe imefana na imekuwa si ndogo tu, sherehe ni kubwa kweli kweli. Hapa tutapata bahati pia kuzungumza na afisa habari na mawasiliano wa Simba Sport Club. Lakini tu vile vile nikukumbushe, kama bado hujakata tiketi yako, basi wewe shabiki wa Simba, huku wana mengi ya kuzungumza, wanakuhamasisha wewe mdau na mwanamichezo kuhakikisha siku ya Jumamosi hupati kukosa. Lakini vile vile nikukumbushe, kuna siku ya Jumapili ni Yanga dhidi ya TP Mazembe. Sasa hapa tutapokea maelekezo wakati huu tunamalizia hiki kigoma cha Uruguay kinachoendelea mitaa hapa. Bwana, ngoja nimnyofoe mtu ili tuweze kuzungumza naye. Namnyofoa hapa Kisutu nije niweze kuzungumza naye. Hapa nitanena machache na shabiki wa Simba ambaye nimemnyofoa katikati ya la wimbi la mashabiki. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Bwana, jana tulikuwa wote Tegeta, leo mpaka huku.
Haya ni majukumu yetu. Majukumu yetu wana Simba, tuko katika hamasa kuhakikisha kwamba tunapeleka hamasa kwa mashabiki wenzetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda katika uwanja Benjamin William Mkapa siku ya Jumamosi. Kwanza ni full house. Tutakapokuwa full house katika Benjamin Mkapa, asili yetu hatoki mtu. Akutoka AS Berkane, akutoka AS Vita, Nkana Red Devils ya Zambia, hawakutoka Al Ahly. Tunasema kauli moja tu ya Simba, Raja Casablanca hatoki katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Bwana, Raja Casablanca wameshakwisha kuwasili. Mechi yao ya mwisho kuja kucheza na timu kutokea Tanzania ni Yanga, wakamgonga 6-0. Kwenu nyie mnajitamba kwa huenda mtashinda goli 4 kwenda juu. Kipi alikuwa mtani wako alikula goli 6?
Kwanza huwezi kulinganisha mbingu na ardhi, ni vitu viwili tofauti.
We.
Unapozungumzia Dar es Salaam Africans na Yanga Sports na Simba Sports Club Company Limited ni vitu viwili tofauti. Unazungumzia Simba timu ya 10 katika ubora barani Afrika. Unapozungumzia Yanga ukitafuta katika renki ya CAF utashangaa. Kwa hiyo kama alipata bahati ya kumfunga Yanga, leo amekuja kukutana na mnyama. Amekuja kukutana ambayo na timu ya miaka 4 katika uwanja Benjamin William Mkapa. Amepoteza tu mechi moja. Amekuja katika uwanja ambao Simba ametoka kujeruhiwa. Amekuja katika uwanja ambao wana Simba wana hamu na matokeo. Kwa hiyo naweza kusema tena, narudia, nasema Raja Casablanca ndani ya Benjamin William Mkapa atoki. Tutaclash, tutakata, tutadevela. Punda afe, mzigo wa bwana ufike. Raja Casablanca lazima afunge katika uwanja Benjamin Mkapa.